Karibu Tuzo Online.
Tuhamie Wizara ya Fedha na Mipango. Swali la Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa.
Ni swali lenye vipengele vitatu. Kipengele A, je, ni nini sababu ya kuweka tozo ya ada ya tathmini ya 1% kwa mkopaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambapo 50% inalipwa kabla ya kuanza kufanya tathmini na 50% inalipwa baada ya mkopo kuidhinishwa? Je, ni kigezo gani kilipelekea tozo kwa 1% na si vinginevyo? Na kipengele cha mwisho, je, mkopo usipoidhinishwa hiyo 50% ya 1% iliyolipwa inarudishwa ama la? Swali.
Kulipia gharama za uchambuzi wa maombi ya mikopo ambayo ni pamoja na shajara, uhakiki wa miradi pamoja na dhamana ya mikopo. B, kigezo kinachotumika kutoza ada ya uchambuzi wa maombi ya mikopo ni gharama halisi za uchambuzi wa maombi ya mikopo zinazotokana na nguvu ya soko kwa wakati husika. Aidha, utaratibu huu ni wa kawaida kwa taasisi za fedha kutoza ada ya uchambuzi wa maombi ya mikopo. Na C, endapo mkopo hautaidhinishwa, 50% ya 1% iliyolipwa huwa hairejeshwi kwa mwombaji wa mkopo kwa kuwa kiasi hicho kinakuwa kimetumika kulipia gharama za uchambuzi wa mkopo.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, sekta ya kilimo ni sekta ambayo inaajiri kati ya asilimia 65 hadi 70 ya Watanzania. Yaani robo tatu ya Watanzania wanategemea hii sekta moja kwa moja ama directly ama indirectly. Lakini sasa ukiangalia mikopo iliyotolewa kwa sekta binafsi kwa mwaka huu uliopita, eneo la kilimo ambalo linategemewa na asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania imepata asilimia 8.7 tu ya mikopo yote iliyotolewa kwa sekta binafsi. Sasa na hii inajumuisha benki ya kilimo yenyewe pamoja na hizi benki nyingine. Sasa hiki ni kiashiria kwamba mazingira ya kibenki sio rafiki kwa wakulima. Sasa swali langu, kwa kuzingatia haya, serikali ina mikakati gani? Mosi, kuiongezea mtaji benki ya kilimo, lakini pili, kuzungumza sasa na mabenki haya mengine ya biashara ili kuwe kuna riba rafiki ili wakulima waweze kukopa mikopo. Hilo la kwanza. Lakini swali la pili, benki ya kilimo ni miongoni mwa benki ambayo ina mikopo chechefu sana, na taarifa ya CAG iliyopita imeonyesha kwamba kati ya mikopo chechefu ya shilingi bilioni 129 iliyorekodiwa, ni mikopo chechefu ya shilingi bilioni 2.1 tu iliyoweza kukusanywa. Sasa serikali ina mkakati gani basi kuhakikisha kwamba hii mikopo inakusanywa ili kutoa nafasi kwa wakulima wengine kuweza kukopa na benki kuendelea kama kawaida?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali mazuri aliyoyasema, na kipengele cha pili cha swali lake ndio kinatoa majibu ya kipengele cha kwanza kwamba ni kwa nini inaonekana mikopo inayokwenda kwenye sekta hiyo ni kidogo. Sababu yake ni hiyo ambayo umeweza kuona kwamba hata mdhibiti CAG aliweza kuonesha kwamba sekta hiyo inaongoza kwa mikopo chechefu. Na sababu kubwa, na ameuliza mkakati ni nini wa serikali, utasikiliza mara kwa mara Waziri wa Kilimo amelisemea, ni kuibadilisha sekta nzima ili itoke kwenye ubahati nasibu kwenda kwenye uhakika. Na sehemu ya kwanza ambayo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameweka mkazo, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza nguvu ielekezwe, ni kuanzia na mbegu bora zenyewe, kwamba mtu anapokopa alafu akaenda kuwekeza kwenye kilimo alafu akatumia mbegu bora, ana uhakika wa kupata kutokana na kile kilichowekezwa. Kwa maana hiyo, sekta nzima ikibadilishwa ikawa sekta ya uhakika, mbegu bora, kilimo cha umwagiliaji, matumizi bora ya zana za kilimo pamoja na uhifadhi pamoja na masoko.
Ukiukamilisha ule mnyumbulisho wote, maana yake unamfanya yule aliyekopa akawekeza kwenye kilimo awe na uhakika wa kurejesha. Kwa maana hiyo utaratibu ule utakapokuwa umekamilika kwa kuanzia na hilo la mbegu bora pamoja na vingine ambavyo viko kwenye mpango wa sekta ya kilimo, vitawezesha sekta hiyo iwe ya kutabirika na ya uhakika, na hivyo itawezesha mtu aweze kukopa, na ikishakuwa ya uhakika hata mabenki yatakuwa na uhakika wa kukusanya kutokana na hiyo. Kwa hiyo riba zitakuwa rafiki. Kwa upande wa serikali kuiwezesha, kuiwekea nguvu, tutaendelea kuliangalia kwa sababu ni moja ya kipaumbele ambacho tunalenga ili kuweza kuwezesha uchumi wa viwanda, lakini pia kukuza kipato cha kila Mtanzania ili tuweze kusonga mbele kiuchumi.
Nikuona Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Iliyokuwa benki ya FBME sasa ni zaidi ya miaka 4 tangu BOT waifunge. Wananchi wa Arusha na sehemu mbalimbali waliokuwa na akaunti katika benki hiyo hadi leo hawajui hatima ya pesa zao. Nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali zuri, na mara zote amekuwa kinara wa kuwatetea wananchi wa Tanzania hasa wa Arusha, nadhani ndio maana huwa wanamchagua mara kwa mara. Ni kweli kulikuwepo na zoezi hilo la kuichukua iliyokuwa benki ya FBME, na kilichochelewesha ni ule utaratibu ambao ni wa kawaida unapoikabidhi kwa mfilisi kwa hatua zile, kwamba unatoa kile cha kwanza ambacho kiko kisheria kwa wale ambao walikuwa na akiba zisizo zidi kiwango kilichowekwa kisheria, lakini kwa wale ambao viwango vyao vilikuwa zaidi ya kiwango kinachogawanywa kwa awamu ya kwanza, huwa ni lazima zoezi la mfilisi likamilike kwanza, na zoezi hilo linahusu uhakiki wa mali zote zilizopo zikusanywe, ziuzwe, halafu zikishauzwa zikageuzwa kuwa fedha, ndo watu wale waweze kugawanywa, wale ambao akiba zao zilikuwa zinazidi kiwango cha kwanza ambacho kilikuwa kimegawanywa. Sasa kwa kuwa zoezi hilo kukamilika linachukua muda, kuhakiki mali uzipate zote, lakini pia uzibadilishe ziwe fedha linachukua muda, hicho ndicho ambacho kimechelewesha. Sasa ni lini itakamilika? Nakumbuka utaratibu ulikuwa bado unaendelea na ulikuwa hatua nzuri. Nimuombe Mheshimiwa mbunge, tutakapokuwa tumemaliza zoezi lako la hapa bungeni, nitapata taarifa ambapo imeshafikia hatua gani ili niweze kujua ni lini watakuwa wameshakamilisha, kwa sababu zoezi lilikuwa linaendelea.
Mheshimiwa Nape Nnauye, nimekuona.
Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi pamoja na kumwalika naibu waziri aje kutembelea msitu wa hifadhi wa Rondo. Maeneo ya tarafa ya Rondo, Rutamba, Milola na Kiwawa yamekuwa yakiathiriwa sana na wanyamapori hasa tembo. Na kwa kuwa idadi ya askari wanaohusika na ulinzi wa eneo hili ni kidogo, je, serikali iko tayari kutoa mafunzo na kuwawezesha vijana wa maeneo haya washirikiane na wale askari katika kusaidia kulinda mali na maisha ya wananchi wa eneo hili?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Francis Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Nnauye kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na matukio mbalimbali ya uvamizi wa tembo, na hii tukumbuke tu kwamba tunaishi maeneo mengi ambayo kihistoria ilikuwa ni mapito ya wanyamapori zikiwemo tembo, lakini wizara kwa mara nyingi imekuwa ikipata hizi taarifa na kutoa ushirikiano kwa wananchi, ikiwemo kupeleka maaskari kuwaondoa hao tembo. Mheshimiwa Spika, serikali iko tayari kushirikiana na vijana wakiwemo kwenye maeneo husika, hasa kuanzisha WMA, Ambazo huwa zinashirikiana na wizara katika kuhakikisha kwamba zinatunza maeneo husika, lakini pia tunashirikiana kudhibiti hawa wanyama wakali. Hivyo niko tayari kuongozana na Mheshimiwa Nape Nnauye kwenye jimbo lake kuhakikisha kwamba swala hili tunalisovu kwa pamoja. Asante Mheshimiwa.